Baba maaskofu wote mlioko hapa na viongozi wa kiroho mlioko hapa mbele, mzee wangu Mzee John Samuel Malecela na familia yote, napenda niungane nanyi katika msiba huu. Ni msiba ambao hatukuutegemea. Sisi tunaomfahamu Dr. Mwele Malecela, mimi nilipoona hiyo taarifa kwenye mitandao sikuamini, kwa sababu kwanza sikujua kama alikuwa anaumwa. Lakini Mwele, mimi najua sifa zake ni nyingi sana, zimesomwa hapa, hata kuzikumbuka sio rahisi, lakini chache tu au moja ambayo mimi nasema ndio ilikuwa ni msomi outstanding, lakini kikubwa kwake ilikuwa ni msimamo wake katika jambo ambalo analiamini. Alikuwa sio mtu wa kuyumba, wa kusema kwamba pamoja na kwamba utaalamu wangu unasema hivi, sitalisema kwa sababu naogopa. Yeye alikuwa ni mtu ambaye amesoma vizuri, anaelewa anachokifanya na kile ambacho anakiamini ndicho atakachokisema. Mnakasirika, mnafurahi, hilo ni shauri lenu. Kwa kweli Tanzania tumempoteza binti ambaye tulikuwa tunamtegemea kwa mengi. Mimi nilivyokuwa nimeona alivyokuwa anaenda, sijui ni nini tu, siku moja nikajisemea tu, na tulikuwa na watu fulani, nikasema kwa jinsi huyu binti anavyokwenda, jina la Tanzania siku moja litafika katika nafasi ya juu katika mashirika haya ya kimataifa ya Umoja wa Mataifa. Lakini kama tulivyoambiwa na viongozi wetu wa kiroho, Mungu anavuna pale anapoona sasa umeiva. Sasa Mungu aliona ameiva. Sisi tulikuwa tunatamani sana awepo aendelee kunyanyua jina la Tanzania, lakini ni lazima tukubali na tumshukuru Mungu kwa yote yaliyotokea. Baba Malecela, najua maumivu ni makubwa mno, familia najua maumivu ni makubwa mno, hata mimi mwenyewe tu nina maumivu makubwa, lakini tukubali ambayo ameyatenda Mungu. Mungu ndio aliyemleta duniani, Mungu ndio amemchukua. Jina la Bwana libarikiwe. Asante.
Sikuwahi kukutana na Dr. Mwele wakati wowote, lakini nimemfahamu sana kwa kazi yake. Alikuwa ni maarufu kwa kazi zake akifanya NIMR, alikuwa ni maarufu alivyoenda WHO. Sisi wengine tuko naye tulikuwa kwenye group moja la WhatsApp la watu wanaomfahamu wasifu wake binafsi. Tumempoteza mtu muhimu sana. Tanzania imepoteza mtu muhimu sana na dunia, kama alivyosema Profesa Kabudi. Mimi kama waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, tumepoteza mtu muhimu sana kwenye maendeleo ya sayansi hapa nchini. Natoa pole nyingi sana kwako Mheshimiwa Samuel Malecela, Mama Malecela na familia yote. Tunaamini ametangulia mahali palipo pema. Bwana Yesu asifiwe.